Huyo ni bibi yake watatu kulingana na venye huwa anapenda tu kushikana shikana everywhere. Washaanza hata kuletana kwa church. Ukishaiona mtu akiintroduciwa kwa church mbele ya umati, watu wanashangaa hivi, jamani, na huyu mzungu ameletwa hii kanisa ametoka wapi? Alafu wanaanza kupaniana story jinsi ambavyo walipatana kitambo, ati hawajajuliana hapa. Unajua sisi tulikuwa mabeshte na yeye kutoka akiwa mdogo. Alafu sasa tunajua this is the official third wife. Na ukifanya hesabu yako poa, hata sio third wife, ni kama fourth wife. Because wa kwanza tunamjua alikuwa anajulikana kama Kezia, wa pili anajulikana kama Reverend Joy, wa tatu alikuwa side chick anajulikana kama ule Shore wa Spares. Sasa huyu Wanja, jamani, mnafunga naye safari. But before that, before niwapatie udaku yote, make sure to like, subscribe and share. My good name is Anthony Njenga. Hata mimi najiuliza hili swali sana. Inawezekanaje ufunge safari na mtu, mmebook hoteli moja, room moja, alafu jueni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu wanakuamini we huwezi enda kucheat bibi yako huku. Kama kuna mtu ambaye ako na time kubwa ni bibi ya this particular guy, Bishop Ben. Bibi ya Bishop Ben ako na kazi. Just imagine bwana yako ako in a room in London, ametoka kuona game ya Arsenal. Arsenal imechapwa, lakini huyu Reverend anajua anaenda kuchapana miti huko kwa hotel. Yaani mambo iko tofauti hivyo. It is so bad ati mtu atakaa kwa room moja, walale kwa room moja na ako sure Arsenal imechapwa. Mnaona hiyo kitu chenye mimi naona ama ni mimi na overthink? Evidence lazima ikue. Kuna CCTV footage ama itakuwaje watu wangu? You know. Mwanaume akishawahi kuambia ameenda nje, nchi ya nje kutembea na hajakubeba, and you are partners, almost partners in crime, and ameenda kutravel majuu na hajaenda peke yake on this particular occasion. On this particular occasion wameenda na kadem fulani kengine hakajaolewa, hata wewe uko sure hivyo, na si kachache, alafu kako na qualities zenye zinaenda kukaa zako. Sasa shida hako kako na pesa kukuliko. Hata wewe ukifanya research yako, ufanye research yako ujiulize, the former side chick alikuanga na pesa ama hakuanga na pesa? Utakuja kuona alikuanga na pesa because Shore wa Spare kama alikuwa ameweka hizo duka zote, unataka kuniambia hakuwa na do? Alikuanga na do. Haka huanga kanafanya export, kanafanya mambo na tours. You know? President akitaka kwenda pahali, deputy president, wacha tutumie deputy president, hiyo inaeleweka. Kithure Kithure, wakati alikuwa ameenda Zambia majuzi, the company that offered to hire a private jet ni ya huyo Wanja. That particular lady ni kampuni yake iliweza kupatiwa kazi na state, so ako na do na ni mtu amejiweka. Another character ni light skin. Watu wengi huanga wanasema ni half caste ama tuite nini, but ni half caste ya Muingereza na Mkenya, so ni ka British British hivi, na my guy anakuanga na hiyo weakness ya kuangukia mademu wa light skin, huanga anapenda hiyo. Alafu aka si kachache, kanaelewa hizi maroots. So Bishop wenu anataka kuonyeshwa hizi mashimo zote. My guy, this is so crazy.
It is so crazy. Lakini mlisema tusi overthink. Arsenal ikachapwa, alafu mtu akawekwa kwa room, akachapwa miti. I'm not the one who said that. Hata nyinyi si mmejionea, si bloggers hata ndio wanaongoza kwa hiyo story. Oh my God. Hey. Hamkuwa mmefikiria hivyo? Ah, nyinyi mlikuwa nje. Okay. Kwa hivyo sisi tuna overthink. Ah, sisi unajua obvious huanga tuna overthink each and every particular moment. Sisi huanga tuna overthink. But this particular guy is so wise. Ah, ni wale unaambiango. In fact, sisi hatukemei huyu bishop, hata hatusemi ni mbaya, because sasa tukisema yeye ni mbaya, sisi tutakuwa aje? My guy, it's all about relationships. Hii mambo ingine ya kuhubiri imani na amani, hiyo ako sawa. Mambo na kuwa very good journalist ako poa. But hapa kwa family, hapo ndipo chai iko. Hapo kwa family. Na sisi ndipo tunataka hapo because kuna chai nyingi hapo. Niambie ni aje? Unaenda vacation for more than one week. Umeenda majuu na ka light skin fulani na kameenda kukuonyesha mashimo. Masikia hivyo? Kaenda kukuonyesha wapi? Au ni sisi wanga tuna overthink? Ah, tuendelee, kwani iko nini? Jamani. Hey. Ah, this one is tricky. Alafu ukiangalia marafiki wake wote. Hey. Wako na tusagas na baby mamas. Sijui ameoa bibi wa pili. Hebu angalia mabeshte wake wote. Hata tusiguzilie Turban guy. The Turban guy. Ai. Hiyo ni mbaya haki. The Turban guy na yeye wako huku anazungushwa left, right and center. But we are not judging. Mbona tujudge? We are not judging. Lakini kuna kitu inanishangaza. Do you know kwa nini Shorry wa Spares siku hizi anawakawaka? Anakaakaa hivi anaangusha kiposta pale kwenye Facebook account ya kwake. Ni juu ako na bitterness. Aliweza kuacha this particular guy, akamwacha chini, alafu this guy akadhania jamaa wetu hataamka, hatapata side chick mwingine. Do you know what shocked this Shorry wa Spares? Ile kitu hata imeshtua Shorry wa Spares kabisa. Anasikia kama ataanguka azirai hapo. Kwa zile recordings ambazo aliweza kuachilia knowingly, because anajifanyanga ni kama hakuwa anajua, but aliiachilia na hiyo ni poa. You know? Sasa iko hivi wadau. You know nasema kwa nini nasema aliiachilia? Because nyinyi mulisikia recording, hamukuona video. Walikuwa na video call. Na kwa hiyo video call si unaweza ona nani alirecord. Jamani, si tuliona hiyo information tukawafichia, hatukuwa tunataka kuchoma sana because hiyo chai hiyo on that particular moment ilikuwa moto. It was hot gossip at that particular moment. Ilikuwa ina trend kama stima. Si tukasema hatutaachilia hii chai kidhaa, hapana, wacha tuwapatie time wa heal. Alafu hiyo siku mlikuwa mna focus, ule wa elimu wa US aliweza kuachilia, hata yeye alikuwa anajua itaachiliwa. Na alikuwa ashaambiwa na huyu Shorry wa Spares, naenda kuangusha bombshell. Nataka kumaliza ndugu yangu, The Bishop on radio. Alikuwa anaenda kumalizwa pap, asahaulika kabisa. So wadau, kuna hiyo time ambayo Shorry wa Spares aliweza kusema hivi. Shorry wa Spares alisema Huyu jamaa hata kupata passport ya kwenda UK hawezi pata. Alafu few months later jamaa ako UK na ka side chick kengine. Nini inafanyika? So the moment Shorry wa Spares alijua, nisha replaciwa jamani. Na in fact mwenye ameni replace, mtu wangu akona mlege akona mstick ajabu. Ni ka light skin kwanza, ile naturally, sauti nyororo, eh? Inaenda tu shh. Ako na maziwa, yani pesa. Mtu ambaye ana deal na ma private jet usicheze naye huku nje. It is not your normal guy. It's not your normal lady. Lakini kusema ukweli, si huyu jamaa anapenda ma sponsors hata ye. Alisema Nairobi ni nzuri. Lakini sasa shida ni sugar mummies. Lakini mimi nishajua kwa nini anapenda. Unajua yeye ni orphan. Mnajua hivyo? Sahi ni orphan. Imagine hata tusimchape sana, yeye ni orphan. My guy. Tumhurumie kwa hiyo, hatutamchapa. Let us congratulate him for kupiga mustiki. Sasa huyu Shorry wa ma private jet. Sasa tunafika huku kwa wanja wanja wanja. Mambo ni moto, England breed. Lakini huyu bishop ni hatari. Huyu anapenda kudinyana. Anapenda tu kudinya tu ma side chick. Na anatafutanga tu mahali kwa maziwa. By the way, ako na selective amnesia. Ushagundua hivyo? Mbona hatujasikia ako na side chick kama ule wa ule DJ wa ule muibaji ambao walifanya harusi juzi? Hamjashikanisha? Hii nao sijui ni udaku ndani ya udaku. Kuna wakati huu DJ anaitwa Mo, DJ Mo, wa ule demu wa masizes, Masizes tofauti. Mnamjua? Sasa huyo chali alikuwa ametafuta demu mwingine, kinyangarika tu fulani, anakaa venye anataka. Alikuwa anakaa ovyo hadi unajiuliza jamani, umetoka kwa masizes. Mtu ambaye alikuwa amefanyiwa color grading, unaingia kwa mtu jamani, hii ni mbaya. Au ni juu hiyo picha tulitumiwa ya huyo dem nao, labda ilikuwa imepigwa na zile tu Motorola twa kitambo, ambako kamewekwa tu ka kamera ka Itel. You never know. Because alikuwa anakaa venye anataka. Yaani alikuwa anakaa Vera Sidika kabla hajapata pesa. Mshaiona sura ya Vera kabla hajapata pesa? Jamani. Vera alipata pesa, akanunua rangi, akanunua sura mpya, akanunua nywele. Jamani. Turudi kwa bishop wetu. Hapo ndipo pana bamba. You know, leo ni mosmos, hakuna haja ya kurefusha ama tuko na time watu wangu. Na hii udaku lazima tuidakue. Hii chai lazima tuikunywe ikiwa moto, ikiwa na sukari. Hakuna haja ya kuenda tu mosmos. Tutaiharakisha tukiwa tunaipeleka pole pole venye tu tunataka. So iko hivi wadau, our bishop hajai tafuta side chick ambaye hana pesa kumliko. Just imagine though. Saa nikaa huanga anawekwa. Alafu the funny thing, hama side chick wake wote, ma sponsors wake, huanga wanajua kona baby, kona familia. And his wife, kazi yake ni kujoyride tu, because she has a lot of joy, by the way. A lot of joy all the time. Yani anakaa hivi, anakubali bwana aende ya kucheat. Alafu utaniambia yeye anapenda huyu mwanaume cha ukweli.
Hai. So watu wanapenda pesa huku nje na maisha goody goody. Alafu kuna kimtu hapo nje kitakwambia ai, huyo hapendi pesa sijui nini. Kama hupendi pesa, you have a poverty mentality. Huh? You have poverty amnesia. Oh my God. What's that? A new vocabulary. My guy, hii si mchezo, si mchezo ya town. Wewe ukishaisikia ati siku moja umekutoa hii maneno kwa mdomo yako, enda uombewe na huyo Bishop Ben. Mwambie tu akupatie nyota ya kuona mambo mazuri. Wewe ujue uko karibu kukufa. Ukisikia ushaanza kusema, by the way, mimi sipendangi pesa, sijui, we, I warn you. I warn you, usiwahi sema hivyo. Utakufa maskini na hakuna kitu mbaya kama kukosa pesa. That's it and that's a fact. So usiwahi kuja hapa kutuambia venye huanga hupendi. Everyone loves money. And that is the reason that we are happy and proud of this bishop, Bishop Ben. Because hajai angusha wanaume kwa men's conference, hajai endea dem ambaye hana pesa. Anaendeanga wenye wako na maziwa na wenye wameuma maziwa poa. Nasikianga kuuma pesa poa. Wewe ukisikia Shawrly wa Spares alikuwa anampatia Mercedes GLE akuwe akitembea tu nao huku mtaa. Okay, maybe hamjui Mercedes GLE, lakini mmeona hutu tu vijana tu Gen Z ambao tuna front magari huku nje. Kamoja kanaitwa Kenyan Prince, kingine kanaitwa, hiyo jina yake imepotea. Kuna gari fulani hapo alikuwa na front the new Mercedes. Huh? Ambayo iko na, huh? Imejidunga fiti. Yaani inakaa hare imegongwa nyuma. Tumeelewana? Inakaa hare imegongwa. Sasa hiyo ni Mercedes. Alafu ni kikubwa hivi. Huh? Mtu wangu. Just imagine Bishop alikuwa amepatiwa hiyo ya kuride nao tu mtaani. Naambiwa jienjoy. Huh? Sasa mambo bado. Si mmesikia juzi amenunuliwa Range Rover na washirika, na mjajiuliza ni washirika wa gani. You know, gari ukishabaiwa na washirika lazima ujiulize washirika hasa wa hiyo kanisa walitoa pesa ngapi? Na huyu shore mwingine sasa, huyu shore mpya wa ma private jets, wanja wanja hivi, wa kiwanja hivi, kiwanja yani. Oh, okay. Tumeelewana. Unajua alikuwa amewadungia do ngapi? That Range Rover ni ya 17 million Kenya shillings. 17 million Kenya, 17 Mike. Huh? Just imagine 17 million. Unadhania hiyo church ujue inachanga pesa ya kununua hiyo kiwanja ambayo kanisa imetengenezwa. Hiyo shamba ambayo kanisa imetengenezwa haijamaliziwa kulipwa, lakini wako in an agreement with a bank ya kulipa that particular land in 3 years. Sasa imebaki 2 years. Ni huu mwaka na huu mwingine wamalize. By April next year watakuwa washamaliza kulipa. So priority yao haiko kwa kununulia huyu bishop gari because ako na sport bike, ako na madinga zingine hapo poa, ma V8, Prado. What are you to, ako na lori na anapenda lori. Leave alone lori. Venye anapendanga kuendesha bike. Huwezi mtoa hapo. Because he is a bike lover. Ile bike yake ya green, mnaijua? Watu wangu hamuijui? Ai, hiyo bike ya mikosi, ile bike ambayo Waititu ndio aliiona ya mwisho akaenda jela. Niwapatie hiyo. Ah, maybe hamjui hiyo. Ah, leo tuko na time, we have a lot of time. Time is not our problem today.
Do you know that? Time is not our problem. Today leo time iko. So mtu wangu iko hivi, very simple. Kuna hii time ambayo Bishop Ben walipatanga na huyu madhe mwenye alikuwa na trend kwa hiyo kanisa ya JCM anaitangwa Wamwangi. Ule wa kustuka stuka anakaa eh? Masia yani sitaki kusema ako aje, lakini ako vibe. Huh? Ati Bishop Ben, guy, ni wewe, enda unitafutie na utafutie kijana wangu kazi. That lady is a vibe, I tell you my guy. So on that particular moment, Bishop walipatananga na Waititu. Eh? Waititu wakaambia Bishop, ah, napambana napambana, haya. Akamuuliza, ai, uko na bike? Eh. Akamwambia, ah, by the way tutakuja kupatana, lakini mi nimeona hivi 1 2 1 2, nikaona ah, hii ni msafara ya Bishop Ben hii. Hii ni msafara kubwa. Ah, my guy. Do you know what the bishop did? Akaambia, ah, Waititu sitakula kanyama. Walikula kanyama hiyo siku. Waititu wakiangalia hiyo bike anashangaa. The next day Waititu walikuwa shafungwa. Ako gerezani majuzi venye ati zile story Waititu wanapatiana huko gerezani sahi ni jinsi ambavyo bishop mkubwa hapa mjini Nairobi bypass, ha? Anaendesha nduthi ya green. Unajua hiyo kitu inanishangaza huko nje. Yaani bishop mzima anaweza buy magari kubwa lakini anaendesha kabike. Ah. Waititu huwezi elewa. Huwezi elewa. Bishop Ben is a bike lover. Yaani amefall in. Alafu unajua kitu moja na bikers. Akisha buy bike yake ya kwanza, sport bike. Sasa alafu unataka kumtoa kwa hiyo bike, umrudishe kwa gari. Hii itakuwa deadly because bike kwake inakuanga kama therapy. Because akiwa juu ya hiyo bike anafikiria tu barabara. Hakuna kitu ingine inapiga kwa akili yake. Hafikiri kuhusu hiyo side chick wa kwake, hafikiri kuhusu wamama wengine, hafikiri kuhusu chama, hafikiri kuhusu radio, hafikiri kuhusu TV yake, mashida yake, unga atatoa wapi. Hiyo yote hakuangi akifikiria. Saa hiyo anafikirianga kuhusu bike. You should know that. And I used to think that that was a basic knowledge. Lakini nimeona si watu wote wanaijua. So mtu wangu, watu wanajiuliza huyu madam wa ma private jet alitoa pesa ngapi kwa hii 17 million? Almost all of it. Alitoa 15 million. Alafu kanisa ikatoa 1 million. Hiyo inakuja nini? 16 million. Mabeshte wakaongezea milioni 1. Ikafika 17. Gari ikafanyiwa shipping. Na ilitolewa tu UK. Ujue, hey, mambo ingine ni ya ajabu. Range Rover inatoka. Kuna mtu nimeona hapa kwenye comment section anasema hivi, wacha niwasomee wadau, maybe hamjasikia hizi. Wacha niwasomee comments kwa hiyo post. Watu huku nje ni wabaya. Sasa kuna hii Mary Kali anasema hivi, whoever fucks the each other, hey, hii ni kizungu gani? Whoever fucks the each other they don't hate each other. Oh my God. Hey. Mary Kali. Huh? Wacha tuingie kwenye reaction. Najua hii sisi kila mara ukisikiza ama ukisoma post lazima tuingie kwenye comments, hapo ndipo huanga inabamba. Jenny Kate anasema Jesu. Jackie Kadosho anasema so When you get a man friend, always have sex with them. Please try to regain your brains. Stanley Kamau anasema kabisa. Hey. Aya, hii ni kali. Irene Kamau anaandika hapo tena. Watu wengine wanapenda kubomoa sana. Take things positively. Why negative all the time? Kuna wengine sitawataja kwa majina, lazima nisome comments. Mimi nataka kama huyo sasa analeta mambo ya Kasongo kwenye comment section. Is that really good? Is that really cute? Eh? Kuna huyo anaitwa Kagwiri anasema tutayasikia mengi, hii ni Kenya na maguta me bara marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ. Oh my God. Mwingine hapa amesema kama ile ya kwanza, lakini sasa hii imesemwa na Kikuyu. Muthisha ũngĩ ndamũthũire. Oh my God. Sasa hizi mlitoa wapi? Florence Nyakiu wameanza kumashithia nguo. Hey, yeah. Hata mnaangalia venye wana match nguo. Wadau hamjaona hiyo? Ah, too bad, too bad. Too bad ati hamjaona hiyo. Macharia Shie Magi unawatata niatatagĩria. Sasa hii Kikuyu mnaitoa wapi? Because hey, jamani, hii ni kaa ile tunasemanga deep Kikuyu. Vero Kims, if Level Joy is happy, I'm also happy. Esther Kariuki, huku ni wapi kwanza? Wanaulizananga nini na CEO wa Maspares? Ngeandika tu Shore wa Spares. Jamani, kumach match. Hey, ati Shore wa Spares atashikwa na heart attack. Si nimewaambia na nilikuwa nimewapatia hii udaku. Sasa mmeanza kurelate. Twende hapa chini. By the way, kuna hii picha nimeona hapa. Hii picha ni mzee. I think Wanja ni wa kitambo. Ni wa kitambo kuliko hii venye tunafikiria. Because hii picha naona hapa. Hey. Ai, my guy. Hii ni ya kitambo. Bishop Ben na Wanja Nyarari si sahi wamejuana. Walijuana kitambo. We. Ai, hii kitu inagulwa. Inagulwa, inagulwa. Hivyo ndivyo wanaandika. Inagulwa. Magishiko anasema now they are millionaires. God time is the best. Hey. Hii ni mbaya. Sasa kuna this particular guy by the name Musheneneko TV. Ndivyo anajiitanga. Anapenda mushene kutuliko. I think so. Anaandika hivi, Gesnak. Bishop Ben alienda UK na Gesnak. Huyu ati ameandika hapa, hii post yote ameandika yote na Kikuyu. Siwezi summarize. Eh? Lakini it's about the tour that Bishop Ben made to UK, that is United Kingdom, my guys. Sasa tuingie comment section. Wanasema thi kanitha tiga mushene. Hey, kwani nyinyi wote lazima muandike comments za Kikuyu? Kikuyu saa zingine inakuwa ngumu kusoma na kutranslate dialect. You know, lazima niisome kama hii sasa. Akienda na mzee mmoja wa kanisa na Joy, lakini si Wanja. By the way, that was my thought too. Mbona ukapata visa alafu ukaenda UK peke yako, alafu ukaacha bibi nyuma, ukaenda na mtu fulani ambaye hai, si unataka kutu prove right. Na najua kuna washirika tu ng'ombe fulani iko hapa inasema, ah, wewe ni bishop hawezi fanya kitu. Hawezi fanya kitu. Nani alikuambia hivyo? Kwani amekatwa nini? Ai. Ai. As long as it is functional. As long as it is functional. Just know, leave it alone. Eh? Hiyo hata si kitu ya kuguess guess. Inaweza fanyika each and every particular moment. So, kuna mtu anasema idle mind is the devil's workshop. Okay.
Hivyo ndivyo devil alikwambia ati idle mind is devil's workshop. Sasa workshop inatosheaje kwa mind? Ama ni si tuna overthink? Ah, maybe we are overthinking, my guy. Saa zingine huwanga tuna overthink na si poa. Mbona unakuanga na mushene haya? That is our guy mwenye anapashwa. Sasa na sisi wadau, kabla mniambie na overthink, walirudi jana after staying 2 weeks in UK, that is United Kingdom, na walikuwa wamekomboa room moja. Zile keja zote walikuwa wamekomboa zilikuwa za room moja. One bedroom, one bedroom. You should know that. 2 weeks. Juu ameokoka na akona dry spell. Alafu sasa mniambie hii kitu haikugongwa. Iligongwa. Iligongwa. Sasa wacha sasa tuanze kurelease evidence kama Gachagua. Tuanze kusema sisi tuko na recordings. Hiyo tutakuwa tukiwadanganya. So wadau, kuna caption ya video nimeona hapa inasema hivi: Bishop Ben amesafisha kuwa Wanja ni kama sister yake. Imeandikwa na Kikuyu, so na translate. So wadau hapa kwenye comment section nao wamechangamka changamka. Na hapa Mwari wa Mwai anasema nita do you know the meaning of the word is like, huh? Mwingine hapa anasema Sami Gashiri, unafikiria venye tunafikiria hivyo kwa nini? Aha, wengine anasema angalilisha uso na huku ni sisi unaongelesha sio yeye. Mwingine anasema tushakuzoea. Basi hiyo ni ukweli. Wadau, ukisha cheat mara ya kwanza, ucheat mara ya pili, mara ya tatu, ya nne utasema unaonewa. Ya nne utasema unaonewa. Ai, mimi I don't judge this particular guy for anything. Mimi ni hey. Lakini hata mimi nakaa hivi najiuliza, is this particular guy no anakaa kaa Gathenge fulani? Eh? Unajua jina Gathenge ina English inajulikana kama the goat. But ukisema hapa the goat ni kama utakingua jamaa ni fisi. In a short word, yeye ni fisi. Bishop mzima fisi. Amejivalia ngozi ya kondoo. Lakini what I love about, sio kudharau tu, there's some things I love about Bishop Ben. It's about compassion, preaching the gospel the way it should be preached. But on terms of his actions, huko iko nje. But I agree with him on that particular thing about compassion. Ukiangalia zile life amechange huku nje ni nyingi sana. Nilionanga akibuyia washirika wa kanisa yake trolley za kuuza sausages na mayai. Wengine akawasupport kwenye biashara ndogo ndogo. That's okay, that's good. In fact, ukipata hiyo kwa church, wengine wanapatiwa unga. That's a nice thing. But jamani. Hapa hii side nyingine ya family. Hiyo ako nje. Haezi kuwa role model. Hiyo ni role model wa mafisi. Alafu wafuasi wake wa kanisa yake yote, yani mabeshte wale wako kwa high table, wanakuanga na tusagas fulani ambato hatueleweki kuhusiana na familia. So he is a good guy on terms of giving out, blessing others. That is good, that is okay. But in terms of family, wanakuanga wameuma nje. Marafiki wake wote wameuma nje. Ule presenter wake ambaye ni best yake, mnajua ni mgani nasema? Ule mwanadada. Mwanadada si alitokanga kwa marriage? Eh?
Alitokanga, so kazi yake ni kuhanyahanya, but tuondokee hiyo. Hiyo si important. Tuingie on this particular other guy. Guy mwenye huanga wanafanya naye kipindi asubuhi. I love that guy how huanga wanasoma gazeti. I love that. Venye huanga wana inject. You know, kila mtu ambaye anachukia serikali ambayo iko na upuzi, I support that. And that's what I support about that particular guy. Mrefu hivi ambaye bibi wake wa kwanza alikuwa anataka kumcon majuzi. Akaambiwa na watu wa TikTok, wewe chunga wewe, usiguze hapo hapo, ukiguza umeguza mlima. Akaondoka. Hamukusikia hata hiyo chai. Ah, my bad. Wacha niwaguzilie venye ilienda. There is this particular guy anajulikana kama Gatonye. Wanga wanawake na Bishop Ben asubuhi pale kwa radio. Sasa this particular guy aliweza kudivorce bibi wa kwanza because huyo bibi alikuwa na behave yenye anataka. Huyo bibi wake wa kwanza ni kama gaidi, terrorist. Hey! I doubt hata Gatonye alikuwa anapigwa na huyo bibi. The way that lady alikuwa na behave online the other day, kuna mwanaume anaweza kubali kukaa kwa sarakasi kama hizo? Hiyo ni kinyangalika nambari ya mwisho. Sasa iko hivi, our guy Gatonye, the guy from Mlima ambaye anajua kusoma gazeti sana, anapendwa sana na watu. Alichukua watoto wake na akatake care hata ya huyo bibi. Just imagine huyo bibi anapatiwanga allowance ya 30,000 per month juu ya kukaa hivyo tu, na unajua alikosana. Alafu sasa Gatonye akachukua watoto, hawaishingi na huyo bibi, ni Gatonye huanga anaishi na watoto wake, which is a good thing because ule bibi wake wa kwanza hata mentally hapa haiko poa. Sijui kama tunaelewa, anafiatukanga saa zingine. Hata I doubt last week alikuwa amefiatuka akaingia TikTok akaanza kupatiana story hata ziada hapa. Alikuwa anaongea kama generator bwana. Hukusikia? Ngoja niwachapie. So ule bibi alikuwa amekuja pale kwa mtandao akisema Gatonye doesn't take good care of him. Watu wakamuuliza, anakutekia care kama wewe ndiye nani? Wewe ni mtoto? Hapana. Uko na mikono? Eh. Unaweza fanya kazi? Eh. Profession yako ni gani? Hairdressing. Kwani saluni ilienda wapi? Ah, unajua niliweza kuwa affected. Sijui maneno mingi. Ah, saluni ikaisha. Kaulizwa uko na akili mzuri kweli? Kasema ai, niko na akili mzuri. Kaambiwa enda ujifanyie kazi mama, wacha upuzi mingi. Usituletee kitu hai make sense. You know, ni nini ilikuwa imemfanya akuje online? Kuna hili occasion lilifanyika last. So wadau, ile kitu ilikuwa imefanya bibi ya Gatonye atokelezee, kuna huyu bibi wa Karangu wa Muraya. Alikuwa ashatokelezea hivi, akapatia shida zake, venye yeye sijui alitoka kwa marriage yake, akachangiwa 1 million Kenya shillings. Sasa huyu akaona okay, so TikTok kuna pesa imekaa hivi, watu wanaweza changia mtu from anywhere. And you know the funny thing, Triza alichangiwa pesa hakuwa anahitaji because aliuliza uko na pesa? Akasema eh. Akaunti yako iko na pesa surely? Akasema eh. Akaambiwa ai, hebu onyesha SC ili mconfirm kama akaunti yake iko na pesa. SC akaconfirm, akaangalia akaunti yako naye, hii pesa yenye iko nayo si pesa kidogo, ni pesa mingi. Lakini you know what, walisema lazima watamchangia by fire by force. Ile pesa ilikuwa inachangwa ya Triza kwenda kuenjoy maisha na kuanzisha kabiashara kake, you know, na atafute mahali aishi, stress imuishe, ajifikirie aone kama atarudi kwa huyo bwana ama ataanzisha maisha upya.
So huyu bibi ya Gatonye akaangalia akasema, so hapa kuna pesa mingi hivyo, watu wanachangiwa. Hata mimi nitajitokelezea, nitakuwa victim. Kwanza yangu sasa nitapatiana kama generator mfululizo, nitakuwa fluent. Kabla hata afikirie kurelease hiyo interview, because obviously alikuwa ameita online bloggers. Bloggers nao wakafikishia nani moshene? Wakafikishia Gatonye wa Bogo man. Wakamfikishia hiyo moshene. Yeye akasema online hivi. Hii sasa ndio iliharibu kila kitu. Eh? Gatonye aliongea kama Gachagua. No, venye Ruto huanga anasema maneno 1000, Gachagua anasema neno moja tu inaharibu kila kitu chenye Ruto alikuwa amesema. That is Gatonye. Gatonye akasema, najua nimesikia kuna chai iko huko online na mtakuja mtapatiwa chai yako. Nyinyi adani mkunywe chai na muchagie hawa watu pesa kabisa, lakini mjue munadanganywa. Watu wakasema, ati wameguza mlima. Ule madam alipashwa karibu aingie depression. Alipashwa wiki mzima karibu aingie depression because ilikuwa inapelekwa pa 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 pa. And she was like, oh my God, is this the real internet that I have been hearing of? Aki, I'm depressed. I cannot handle this. So, Gatonye ni mlima. Kaambiwa chunga sana, usiguze mlima tena. Kwani mnataka kuparalyze show ya asubuhi? Mlikuwa kwa Pastor Ben? Ya Pastor Ben ilikuwa. But you know what? Mi nasemanga hivi. You only know the strength of a man when he has faced a lot of challenges. Bishop Ben has gone through a lot. Karangu Muraya through a lot. Raila Odinga through a lot. Those are the real men. Wengine huanga mnasema huku, hao ni upuzi. Do you see those particular ladies ambao wameona online bullying? Akina Shore wa Spares, akina huyu wa Njaa, akina huyo Joy bibi ya Bishop Ben, akina Teresa bado hawajakapitia huyo, bado SC wawili huyo amekapitia kusema tosha. Kuna huyu mwanadada anajulikana kama Lady Jacqueline. In fact, I loved how he handled the moment wakati aliambiwa ni msaliti. You know everyone is after the money. Do you know that? And each and every particular person has an expiry date on internet. Kama Nyako ali expire, wewe ni nani? Unadhania hutakuja ku expire internet? Lakini Bishop Ben, huyo ni chuma ya reli ya zamani. Stima. Ai. Huyo ni stima bwana. Unatroliwa. Hey! Mi hata sikuwa nadhania, lakini nilikuwa najua. Ai! Huyu Gathee anakuanga strong because amekuwa kwa hii industry. Hakai kama Wakairo. Wakairo is that particular guy. Alitroliwa siku 3. Akafuta kazi ya radio, akatoka akaenda. Hata rafiki yake dada Sara alimwangalia hivi akajiuliza, jamani, unajua ni damage gani umefanya kijana? You are 20 na umepata kazi ya radio. Unge maintain hapo hivyo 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 hivyo. Lakini kama unataka kuja kusukuma brand huku nje, come baby come. Hivyo ndivyo aliambiwa, just imagine. So mtu wangu, if you are talking about strong man, hey, do you know this guy, scandal ilitoka ya kwanza. Hey! Mahali hata alikuwa anasema yeye anahuanga ana sacrifice watu, sijui hey, huyo hata Korori anaweza mpiga risasi. Hey, hiyo recording ilifanya nchi nzima isimame. Hey, hiyo ilikuwa mbaya.
Sikumbukagi nini ilikuwa imetrend before that kuhusu huyo bishop, alafu sasa ikatrend hiyo Shorry wa Spares. Lakini hiyo ilikuwa moto, hiyo ilikuwa fire. Ulikuwa unasikia ni kama TikTok inawaka hivi. Hey, alafu the way that Bishop Ben handled the matter, hiyo ndio ilipunguza damage. Because jamaa alinyamaza, alitulia, hakuja kujipiga kifua. Sio kama the Turban guy. Karangu ile kitu ilimharibia ni venye alianza kukuja alafu kujiexplain. Unajiexplain ya nini? Una explain kwani wewe ni nani? You could handle that particular matter professionally. Lakini Turban guy pressure ambayo alikuwa nayo, alafu hakuwa anataka ku let it go. Hakuwa anataka kuachilia hii mali. Saa hiyo ndio iliweza kummess kabisa. Hiyo ndio ilimmess kabisa. Watu wakasema, ai, sasa huyu tafanya aje? Watu wakampasha, kwani iko nini? Watu walimpasha. Hey, huyo amekapitia majuzi. Na yake imeescalate ikaenda karibu mwezi mzima. Tunaongelea story ya the Turban guy. Hadi saa hii ana trend. Hajaacha. But Bishop Ben, kuna kaudaku fulani kalikuwa kametokea kanisa yake. Sikumbuki ni kagani. Each and every particular Sunday lazima kungetokezea kakitu, alafu Saturday kalikuanga kana trend tukielekea Sunday. Hadi kafikia mahali, oh my God. Ilianzia hapa. Kuna skando ilifanyika, Bishop Ben alikuwa katikati. Kitu ya pili kufanyika ambayo ilikasirisha watu hata walikuwa wamepanga maandamano ni wakati alisemanga sijui Pritty Vishy na Steve Simple Boy. Sijui alisemanga aje. Yeah, hati kazi yao ni kusema nge. Hey. Ah, hiyo nayo ilikuwa moto wa dahu, hiyo ilikuwa moto. Hiyo msisema haikuwa moto. Hiyo kwangu kwanza mimi ili nice mbaya. Nilikuwa naangalia hivi nasema, oh my God. This is it. This is it. Let him cook. Wakapanga maandamano ikasambaratika. Sasa hiyo wiki nikaa kumetulia. Wiki hiyo nyingine kuna haka kajamaa kanaitangwa MC Zaku. Sijui kalikuwa kamefanya nini. Kakafikishwa koti, sijui kajulikana ati ni Bishop Ben alikuwa na push hiyo agenda. Akarudiwa tena. Na saa hiyo hata hakuwa kwa on that particular matter. Wiki nyingine ile recording ikaanguka. Hiyo ilimaliza kila kitu. Inchi ilisimama. Hey. Ilisimama, joto yenye ilikuwa huku. Hiyo time nayo kulikuwa kumoto. Ilikuwa story after story. Sijui part 2, part 1, sijui jamani. Ye ungejua mambo yenye ilikuwa kwa hiyo recording. Si tuliwapostia tu voice. Hatukupost video yote mzima. Ile time yote waliongea hatukupost. In fact, wacha tuwaambie hivi. Sijui kama ni poa kuwaambia. That video was edited. It was edited. Because ilikuwa na ilikuwa watermark ya nini ya ile site ilikuwa edited. Alafu ulikuwa unaona hizo gap. Unajua hizo sound gap. Kama mtu alikuwa anasema kitu fulani, alafu the next thing anasema haiendani na hiyo story yote ambayo ilikuwa imeletwa. Hiyo ndio tunaitanga sound gap. Maybe kuna story ilikuwa imeanzia hapa, baada ya kwenda tu direct, unasikia maybe ilikuwa imemalizika, alafu ukijaribu kuconnect hapo unasikia ai, ni kama hizo story hata haziingiani hata kidogo. So wadau, mshajua hivyo. That particular recording ya Shorry wa Spares wakiongea na ule Wairimu wa UK, wa US ilikuanga edited.
Na haikuanga the full nini. Kuna zingine unafichanga, unaona mahali utachoma, yani utachoma mbaya na si poa. So akaamua kutupatia kitu inakaa hivyo. Okay. Nilikuwa naongelea jinsi ambavyo wanaume wa hiyo church ya Bishop Ben venye huanga wanakaa in a polygamous kind of a thing. Sijui kama ushai notice hivyo. Wale mabeshte wa Bishop Ben wote ni kama polygamous. Yani at one particular moment ashai kuwa na bibi mwingine, maybe akamwacha, ashai kuwa in a tricky situation. Kuna huyu jamaa wa maavocado, huyu jamaa mkubwa, anakuanga na kifamu fulani huko. Huyu jamaa si anakuanga wa nini mbili? Anakuanga wa boma mbili ama ni zinakuanga tano? Sijui nisikianga mbili ama tano, si tatu na sio nne, either tano ama mbili. Tuingie kwa Karangu, boma mbili. Tuingie kwa huyo jamaa wa show ya asubuhi tena mbili. Tuingie kwa ule pastor wa kanisa yake ambaye ilikuwa kwani hiyo kanisa inakaa hii kampuni ya mabasi ambayo inaitangwa kuna hii kampuni kazi yao ni kugonga watu, sijui na overturn each and every particular day unasikia accident. Na hii kampuni ya PSV inaitangwa Metro. Yani kisupa super hivi, yani si kisupermarket lakini kisupa super hivi. Lakini ni kama Metro hivi. Unajua hizo basi venye zina cause ma accident, yani ziko na manuksi. Kuna time kanisa hii ya JCE ilikuanga na manuksi kama hizo basi. At the midst of that particular whole saga, kutatokea hiyo saga ya huyu mwanaume ambaye na bibi yake alijikatakata, bibi yake alijikata, akagongesha gari, akachokoza, akacheat na bawabu. Mnakumbuka? Ya huyo demu alikuwa anaitwangwa Shiko. Huyo pastor wa mandevu, jina yake imesahaulika. Alikuwa anaitwa Jeru, something to do with Jeru. I don't know. Bado ni wa hiyo kanisa. Kuna time alikuwa karibu afungwe. Because huyo sasa huyo bibi ambaye alikuwa kwa hiyo saga, naye ni bibi wa pili. So hii kasako yote ukiona Pastor Ben pahali na mtu amesema ni rafiki ya Pastor Ben, jua he or she is in a polygamous kind of a setup. Because walisemanga birds of the same feathers flock together. And do you know one thing about all this particular guy? They are humble guys, they are cool guys. Hananga mambo mob na huanga wanapenda sana kupromote ama kusaidia wasee. Do you know that? Huko unajua? But wote ni polygamous na sina shida na kuwa polygamous hata kidogo. Sina shida, maybe the demand is so high. Hey. Lakini hii story ya UK hiyo ndio inanitisha. Mwende wiki mbili mkae na dem kwa room moja. You know, wacha niwachongee venye kuli happen. And this is for entertainment purposes. Wakati walifika, wakaanza kuangaliana funny funny wakati walifika kwa room. Angaliana funny wanasema, ah, ah, ah. Akaanza kufanya hivi. Hey, my guy. Akaanza kufanya. Wakasema, do you know that we are in London? And each and every particular time that we are in London, we have to do it in a very king and queenly manner. You know, because here in this particular whole country, it has a very good mandarin. Yani kwa Kiswahili, yani kuna mandhari mazuri. And this particular place is so cold. What are we gonna do? And do you know that houses in UK, Mudho, hey, nachoma.
A lot of houses in UK are made of bricks. Bricks ni matofali so that it can be able to be warm. Unajua matofali inakuanga warm. Alafu sasa inakuanga na air conditioner. Unaweza change temperature ya room yako. Si kama huku. Do you know this? Sijui kama mnajuanga. Building a stone house, it's a poverty mentality kind of a thing. But watu wengi huwanga wanaichukulia hivi. Enda uone nyumba za matajiri, zingine ni za mawe, lakini ndani the inner wall imetengenezwa na bricks, matofali. Do you know that? Zingine ni cabins imepigwa mbao ndani yote, lakini nje ni ya mawe. Hey! Wewe unaonanga tu nyumba za mawe, alafu imechapwa tile. Wewe jua huko. Ukipata nyumba ya mawe iko na nini tiles, na sio choo, na sio kanisa, na sio hall, na sio morgue. Wewe jua pahali unachezea si pahali poa, because baridi itakuua mzee. Baridi itakuua, itakumaliza, itaingia hivi uanze kusikia hey, sijui nasikia mifupa, oh, miguu sijui. Baridi. Si ununue hata ka carpet mzee. Mbona ukae nyumba iko na tiles na huna carpet? Alafu ufanye hiyo wall uweze kuibadilisha isikuwe plain plain ati simiti kwa wall. Siweke hata wall panels my guy. At least nyumba ikuwe warm. Don't have that particular. Sasa this guy alikuwa ameenda UK, hawajui kutumia the inaitangwa the warmth regulator in the room. So ikabidi ile tendo ifanyike. Unajua huanga ina push joto sana. And that is how they survived the first day. The second day wakakosana, lakini wakakumbuka, do you remember last night? How was last night? It was okay. And today we are going to watch the game about of Arsenal. Arsenal and some other team. Wakaenda Arsenal ikapigwa. The only way kutuliza jamaa ilikuwa akaenda akatulizwa. Remember, this is for entertainment purposes. We are just thinking evil mind. Kuna mtu hapo amesema, hey, unaona venye watu wanakuwa na akili mbaya, akili chafu. Hey, sasa nikuulize, wewe uko na akili poa, imekupeleka wapi my guy? Si ni udaku? Mbona huanga mnatake vitu zingine serious? And this is for entertainment purposes. It is only allegations. Ni allegations tu. So msichukulie serious my guy. Mbona uichukulie serious? The third day kakatamba. The fourth wakakosana mbaya. Hey, wakaanza kwa, unajua nitakuexpose, niko na recording yako ukifanya nini? Ai. Kamwambia tulia, tulia mtu wangu. Hapa si Kenya, tuko majuu, this is UK. Hao ndio walitucolonize. So tucheze kama sisi. Kakachezwa 7, 8, 9, 10, 11. On the 12th day wakauliza, jamani, lazima tuanze kujitrain venye tukirudi Kenya tutakuwa tukiishi. Wewe utakuwa ukikaa shimo gani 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 gani? Wakapiga mabiashara 1 2 1 2. Kijana akaambiwa, you know what, I got you. Mafuta hii renji isikushtue, isiwahi kwama, wewe uko tu unanishtua, kwani iko nini? Mambo ikasambaa, ikasambaa. On the 14th day wakarudi Kenya, wakafika huku on the 15th day. Post na mabloga saka, our bishop ameweza kuwa live from UK. Wakamuuliza, UK ilikuwaje? Hey, hey, hey. Mi nilienda Arsenal, nilienda kwenye Emirates Stadium, sijui nikapata hii na nini. Mambo mengi. You know? Wakaanza kutuexplainia mavitu, akakuja na magift nyingi. Wadau, na maisha ikaendelea.
Wache kuchomania huku nje, kwani iko nini? Tuache kuchomania huku nje because huku nje mnachoma sana, mnachoma picha sana. You should be advocating for good things. Lakini huyo bishop, ai, anatafutanga tu mali soft soft. Hajai tafuta hardcore. Ah, ah. Yake ni soft soft. Na kuna mtu hapo nje maybe anajiuliza, na huyu bishop ako serious? Wewe unaona hako serious, unaona kama ako aje? Mimi naona ako serious. Ako serious. Wacha achape maisha yake venye anafurahianga. Kama ufurahii, enda utengeneze maisha yako huko nje. Ikuwe venye unataka. So, my question of the day is this. What do you think about polygamous marriage? Should it be allowed? Because ile place tunaelekea, by the way, by 2040, that is around, is it 14, 15 years from now, tufike 2040. 2040, the kinds of relationship zenye zitakuwa huko zitakuwa funny funny. Umeangalia saa hii rate ya baby mamas venye imepanda. Kuna baby mamas wengi huku nje, kuna single moms wengi huku nje, kuna single dads wengi huku nje. Mambo ni mabaya. So itafikia mprezo watu waanze kusema, relationship ni kama contract, yaani uingia ama ifail venye tu wewe unataka. Itafikia place kama hiyo. Do you know that? Anyway, wadau, sina la kuongeza, lakini Bishop Ben ako poa, ako fit, yeye ana enjoy maisha venye tu anataka. You know one thing, saa zingine huanga tunajali kuhusu maisha ya watu wengine huku nje, but ile time itakuja ya kukufa, zile time za mwisho, utakuwa ukijiuliza, ulienjoy hii maisha ya kutosha? Ulienjoy venye inafaa bila kuogopa? Au maisha yako uliishi tu hivi na uoga mingi, sijui watanijudge, sijui iko hivi, ukaogopa ku achieve even your dreams because ya kuogopa watu. Watu wangu, enjoy your life. Ile hujui ile time utakufa, and enjoy it accordingly. Nataka msimisquote hii. Unajua kuna watu maybe watakosa kutake responsibility. Fanya ile jambo huanga unapenda na ujue haitakudhuru. Just do it. Ondoa uoga. Be that particular kind of a guy. Usijisqueeze kwa hii life. Utakufa na pressure, mtu wangu. And remember, not everything that you see online, it is real. Zingine tu zinakuanga banter, zingine ni drama, zingine ni script, zingine ni saga. And remember this, a lot of things that you see online zinakuanga scripted. Yaani scripted namaanisha hivi, watu huanga wanaenda wanaketi chini wanapanga kipindi. Hata hizi beef zingine unaonanga huku online, nani walikosana nani, sijui hivi, zinakuanga beef tu. Zinawaletea value, zinawaletea the trend kwao. Unajua hivyo? Maybe hamjui, mnaona watu wanagiftiwa magari huku nje, mnadhania hakuwa anajua. Alikuwa anajua. In fact walisave 50-50. Wakabuy hiyo dinga. Mbona unajipatia pressure na kitu haiko? Unaona watu wakiishi ma Airbnb huku nje, lakini wewe hujui, unadhania hizo ni nyumba zao. Wanaishi maisha mazuri. Sijipatie stress. Enjoy na hicho kidogo uko nacho. You never know. Maybe God atakam. Work and believe works towards it. Usikuwe ule mjinga wa kusema, mimi naenda kuomba I get miracles. Miracles don't happen, my guy. There's nothing like miracles. It doesn't exist. Enda ufanye kitu yako, favor itakufuata. Kuna kinaitanga favor. Ukienda work hard, Upate hiyo pesa. Maybe God anaweza kufavor ununue ile kitu ulikuwa unataka. Na ukikosa hiyo favor unaweza itumia vibaya, ikucharaze. So wewe omba kupata favor. Usiombe kupata miracles. Miracles they don't exist. Ile ya turning water into wine, hizo ni jaba mtu wangu. Hakunanga kitu kaa hiyo. Watu huanga wanashinda huku wakikwambia hey, miracles exist. Si uende umwambie mbona uko hapa unajisumbua? Si ufanye miracles uende America in one day bila visa. Ama umfanye ile dare. Ingia kwa maji alafu ufanye miracle. Usikufe ukiwa kwa maji, ama uambie atembee kwa maji. Yeah, kama ana believe miracles ina exist, akwenda huko. Miracles, I believe in God's favor and I believe in hard work. Fanya kazi na favor itakufuata. There's nothing inakujanga hivi hivi. Watu wangu, let us care for each other. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So wewe make sure kulike, kusubscribe na kushare. Alafu comment hapa down utuambie umefeel aje, utuambie hii story yote ni jaba, ni story yenye iko, ni story. Tuambie wewe unafikiria aje. But ujue hivyo ndivyo iko. Mimi nakuletea yenye iko. Sijaienda offside. Na kama hujawatch hiyo show yetu wenye behind the scenes ya Riggy G drama reaction, go and watch it. You will learn a lot. Utakuja kugundua ile mambo hata alisema yote nilikuwa nishawapatia. Aki expose kuna records hapa nilikuwa nimewaambia ziko. Watu wangu. Watu wangu. Tech team ambayo inakuanga, yani wale ma detectives nakuanga nao. Anacheza nini? Situonane. Ama